Mtege masikio. Karibu dakika 30 pale jukwani.
Ashkuru jidan alladhi khalaqa samawati wal ardi thumma khalaqa al-insana wa bainahum alladhi wahida kad jahalaka yukhalisu al-insan ismuhu Yasua al-Masih. Shahadu anna la ilaha illa Yasua wa burus rasulihi. Ama baad. Nimesimama hapa kwa dakika hizi chache kwa mada ambayo imewekwa leo yenye anwani inayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Waislamu ni nabii wa uongo kwa 100%. Ninaomba nianze kwa aya hii, msomaji.
Nipo.
Qur'ani 29:27.
Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakubu na kuwaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
Qur'ani inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakobo na katika kizazi chake tukaweka unabii na kupata kitabu. Nani anayeongelewa hapo? Wanaoongelewa hapo ni Wayahudi wa kabila la Waebrania, ambayo Ibrahimu ndiyo baba yao kina Isaka, ndiyo baba yao kina Yakobo, na Qur'ani inasema kwenye mahali huko ndiko uliwekwa unabii na kupata. Kwa nini tunasema Muhammad nabii wa uongo kwa 100%? Muhammad hatoki kwenye kizazi hicho. Muhammad ni Mwarabu anayetoka kwenye kabila la Makureshi, yeye sio Mwebrania. Akitokea mtu hapa leo akasema Muhammad ni nabii, wakati Qur'ani inasema ni kwenye kizazi cha Isaka kupitia Yakobo ndiko uliwekwa unabii na kupata kitabu, anatuthibitishia kwamba kweli Muhammad ni nabii wa uongo kama anwani ya leo inavyosema. Lakini sio hivyo tu, hicho hicho kitabu kisoma, soma Qur'ani sura ya 4:79.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya mambo hata hakufika nayo. Nasi tulikupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Katika ulimwengu wa Kiislamu, maswali yote ambayo Waislamu wanawauliza kila siku, wewe waulize kwamba Muhammad anaambiwa nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu anakuwaje shahidi wakati yeye ndio anayepaswa kuwatuma manabii? Kwa nini kwa Muhammad awe shahidi? Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na wewe Muislamu naye nitazama hapa au naye nisikiliza, wewe kama uliambiwa na kuaminishwa maneno hayo, ujue kabisa kwamba umeaminishwa taarifa ambazo ni za uongo, ambazo Muhammad hahusiani kabisa. Kitabu kinasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kwani utume wanatoa watu? Utume anatoa Mwenyezi Mungu. Hao nasi ndio Mwenyezi Mungu? Jibu ni kwamba hakuna. Hao nasi ni Hadija na Waraka ibn Naufali. Kwa nini tunasema maneno hayo? Waislamu wanasema Mungu wao ni mmoja. Qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani Mungu ni mmoja. Pale wanasema nasi. Sasa nasi ndio mmoja. Hapo utakuwa hata hesabu unafeli hata shuleni. Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo. Hao nasi ndio Mungu. Sasa kwa nini tena tunasema Muhammad ni nabii wa uongo? Kwa sababu Waislamu kuna mahali kuna kichaka wanachojificha. Kichaka chenyewe ni hiki. Waislamu wengi leo hawajui kwamba kuna wakati mtume wenu Muhammad alirogwa na Labid bin Asam, na alirogwa kwa kutumia kwenye nywele zake, jambo ambalo mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kurogwa, wapendwa. Hata kama mtume anaweza kurogwa, wewe unayemfuata itakuwaje? Hivi tunaposema Muhammad nabii wa uongo kwa 100% ni kwamba tuna chuki naye? Hapana, tunasema lile kweli lililotokea kwake. Hajatokana, yani hakuna uzaa kwenye kizazi chake, haukuwekwa unabii wala kitabu. Yeye ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Tunaona tena sehemu nyingine Qur'ani inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Hao nasi ni kina nani? Si Waraka na Bi Hadija. Waraka na Bi Hadija ambao walikuwa ndugu zake wa Muhammad. Sasa unabii na utume wanatoa ndugu badala ya kutoa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunawaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na ukitaka ujue hilo, ndio maana sehemu nyingine nikisema maneno kama haya niliyosema hapa, utakuta mtu anataka kuja kuuawa. Kwa nini auawe badala ya Hiyo sehemu ya kwanza. Sasa sehemu ya pili, sehemu ya tatu, msomaji, fungua Korani sura ya pili aya 213.
Nipo. Qur'an sura ya pili aya 213.
Aya 213. Kwa nini tunasema Muhammad ni nabii?
Takriban katika muda wa dakika 30 na mwalimu kutoka upande wa Wakristo, na nafikiri kwamba amepita na kuna baadhi ya vitabu vimetajwa. Sasa napenda vile vile na sisi tuchukue nafasi hiyo kama walivyokuwa wamepita, na sisi pia tupite mfano wa vile. Unajua kuongea peke yako raha sana saa zingine, ila sasa ukimsikiza na mwenzako kidogo ndo raha inazidi zaidi. Ustadhi Maulana Al-Habshi kwa upande wa Uislamu, mada Muhammad ni mtume wa uongo, ndio mada ya leo. Muhammad ni mtume na nabii wa uongo. Karibu Ustadhi Al-Habshi, tumia dakika 30 mujarabu kabisa kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil khaliqati ajaman wa araba wa azkahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa sahbihi sadati nujaba, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, kwanza mimi nimefurahi kitu kimoja, kitu kilichonifurahisha na naona kabisa kwamba amenifanyia njia nyepesi, hakunipa shida katika kusimama kwangu nihangaike kumdefense Mtume Muhammad, hakuna shida. Tumswalie Mtume Muhammad. Mada ya leo wamechagua wenyewe kwamba title yake Muhammad ni nabii wa uongo 100%. Wamechagua Kristo. Lakini sisi tulitegemea kwa kuwa mada hii wanayoichagua, title hii, kama hawa wangekuwa ni wasomi kweli, basi wangetoa kwanza sura na aya ambayo ingewabeba, inayosomwa watu wakasikia Muhammad ni mtume wa uongo 100%, ili mimi nipate tabu sasa kutoa aya Muhammad ni mtume wa kweli 100%. Lakini hakuna aya yoyote. Mimi ninachoshukuru kwake yeye, kwanza mtaalamu wa kufoka, hiyo nashukuru sana. Yaani sifa hiyo mimi nimekubali, anayo ya maana. Lakini hapa kufoka, hapa watu hatakiwi kufoka, hatakiwa maandiko. Na maandiko yenyewe yaendane sambamba na ile title. Lakini nyinyi toka mmekuja hapa Wakristo na Waislamu, kuna aya ametoa anasema Muhammad ni mtume wa uongo, ametoa. Sasa ngonjera kule, hapa maandiko. Umejitahidi sana kurapu na nini kila kitu, lakini hakuna andiko lolote ulilolitoa. Yaani wewe ulichofanya wewe ni kuchukua baadhi ya mambo aya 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 ukafananisha Muhammad mtume wa uongo. Unachukua kuna baba na tuamini Muhammad mtume wa uongo. Ha? Si ya kwako, aya iko wapi? Sasa wewe ungekuwa mkweli kwa mada hii, ungetoa aya hii kwa mfano kwenye Biblia yako 13:6 Matendo ya Mitume, ungesimamia kama hiyo hapo. Kwanza umenirahisishia. Huyu leo anatakiwa afundishwe ili amjue Mtume Muhammad. Soma hiyo aya hiyo.
13:6 Matendo
Inasema wewe ungekuwa kweli unajua.
inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Inasemaje? Ndio. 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 Nani? Takbir. Wewe aliyokuwa kwenye aya unamwacha, unamtafuta mtu hata kwenye kitabu hajaandikwa. Huu vipi? Raha sio raha. Hapa kuna makelele, hakuna hapa, taratibu vitu vinaeleweka. Andiko linasema kumbe nabii wa uongo Myahudi mmoja anaitwa Bar-Yesu. Tumetoa sisi andiko. Wewe ungekuwa mkweli unachukia manabii wa uongo, wewe ungesema jamani, nabii wa uongo ametajwa kwa jina huyu hapa kwenye Biblia. Muhammad kwenye Biblia hajatajwa nabii wa uongo, wala kutoa aya kwenye Qur'ani kwamba Muhammad ni nabii wa uongo. Sasa maneno hayo yanabakia kwako wewe, unasingizia. Oh, Mungu kasema hivi, Mungu Anasema hivi, vichekesho. Unajua pale alipokuwa anaongea, hebu fungua Ayubu 32:11.
Ayubu
32:11. Mimi nilikuwa nimekaa kimya. Mimi nilivyoambiwa tu anapanda Danieli, tukaambia Mungu, wewe ndio Mungu wa kweli. Sasa Danieli naye mwalimu. Danieli rafiki yangu mimi najuana naye.
32:11 inasema, tazama niliyangojea maneno yenu,
Ndio. Ndio maana mimi nilikuwa nimekaa chini na ngojea tu maneno yenu. Utasema nini haya utatoa, kumbe unaendelea.
nilisikiliza nisikie hoja zenu.
Yaani mimi nilikuwa nakaa nisikilize hoja, atatoa aya au propaganda tu, aya hana.
Hapo mlipokitafuta mtakalonena,
Nilikuwa naangalia nyinyi mtanena nini ili mimi nielewe nipate tabu.
naam, niliwasikiliza ninyi.
Mimi nikusikilizeni kwanza, toeni maneno ya maana, toeni aya, hamna pepere pepere ngonjera.
Na tazama, hapana mmoja aliyemshinda Ayubu.
Ndio. Sasa hamna hata mtu mmoja ambaye aliyomshinda Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini kwa ucha Mungu wake aliweza kuwashinda wale ambao hawakuwa na Mungu. Sasa huyu kwanza katumia Biblia ili kuchambua Mtume Muhammad, kakimbilia kwanza kwenye Biblia. Biblia haimtambui, kasema Mungu wa mbinguni hamjui kabisa Muhammadi. Bwana huyu atakuwa anachekesha huyu. Yaani hata kama huyo Mungu ndio kwake wa kweli, Muhammad amekuja duniani, yaani huyo Mungu wake asimtambue Muhammad kama mtu. Huyu anachekesha. Sasa ngoja nimuulize kwanza Mungu wake, hii mawazo yako ulivyopanda pa jukwaani na mawazo ya Mungu sawa? 55:8 Ayub 55:8 Isaya 8 Isaya.
55:8 Isaya, kwa wale wanaosoma maandiko na kuandika.
Mawazo yako tumeyapokea, lakini aya ndio kutoa.
58
Maneno yako mazuri sana, ila tatizo hatujajua umesoma wapi.
58
8 55:8.
55:8.
Soma haraka haraka niwafundishe watu. Huyu hajafundisha haya yote. Mimi nifikiria sasa jamani, Muhammad si mtume. Mtume kampa Waraga, haya hana. Mtume kampa Hadija, haya hana. Yaani sasa ndio tuache Uislamu kwa maneno yako hapa juu. Ndio.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Ndio. Ndio Mungu wako anakuambia Danieli, mawazo yako unavyofikiria wewe. Yaani mawazo yako wewe Danieli sio mawazo ya Mungu wako. Endelea.
wala njia zenu
Wala zo njia zenu za duniani za kupotosha kumkataa manabii wangu, wala sio njia zangu.
si njia zangu,
Wewe kwako na wenzako unaniangalia. Endelea.
asema Bwana.
Anasema Mungu. Waislamu raha au sio raha? Tuwafundishe tuache. Umekuja kusoma kwa Waislamu utasoma. Utasoma. Sasa tunataka kumfahamisha kwa nini Mwenyezi Mungu amlete Mtume Muhammad, kwa nini? Na utume wa Muhammad amepewa na Walaga kama alivyosema, au utume Muhammad amepewa na Hadija kama alivyosema? Kwa sababu amesema mdomoni. Kwanza tunaiuliza Qur'an. Je, Qur'an inamtambua Muhammad ni nani kwa jina alafu na cheo chake? Huyu katoka hapa hajatoa yoyote. Msomaji Ali 48:29 Qur'ani kwanza.
Nipo 48:29.
Wewe utaelewa tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad Muhammad
Rudia tena. Wewe umeona mwenzako anapotoa haya, wewe ukija tena nyingine utoe haya, Muhammad ni mtume wa uongo. Soma hiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Takbir. Alafu wewe utoe Muhammad ni mtume wa Walaga, utoe hapo kipanda. Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Maliza. Ndio. Takbir. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale wanaoungana na Muhammad wana nyoyo ngumu zidi ya nani? Makafiri. 64:2 Qur'an. Makafiri wako wapi?
64:2 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote,
Ndio. Mungu akatuumba sisi sote na hapa tuko sisi sote.
na kuna wengine wenu ni Waislamu
Unaona? Kuna wengine wetu ni nani? Waislamu. Na wengine
na wengine wenu ni makafiri.
takbir. Unaona maneno haya? Kwa hiyo Mungu akawaza vizuri kabisa. Muhammad ni mtume wa Mungu, waliokuwa pamoja na Muhammad wana nyoyo thabiti mbele ya nani? Makafiri. Na Mungu amesema akawaumba Waislamu, na kinyume cha Waislamu ni nani? Kafiri. Sasa kafiri hawezi kumkubali mtume Muhammad, lazima atakataa. Kwa hiyo sisi tunaomjua Muhammad lazima tuwaelezee watu wamjue mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raha sio raha. Sasa tunamuuliza Mungu, ulivyotuletea Muhammad umekosea, umepatia? 364 Qur'an.
3164 Qur'an.
Wewe kimbia mada, yani wanachofanya ile mada walioikataa ndio wanazungukia. Uislamu pagani, sio walifanya hivi, sio mada hiyo, mada utume Muhammad. Ile ishakushinda na kurudisha kimtindo. Wewe unanijua mimi, leo kunizungushia miwaya mimi nikakanyaga. Twende kazi hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. 164.
3164 nasema hakika Mwenyezi Mungu
Unaona, hakika Mwenyezi Mungu
amewafanyia ihsani kubwa Waislamu alivyowaletea mtume miongoni mwao anayewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma.
ndio kabisa sana, ndio. Subiri, Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mungu ametufanyia sisi ihsani Waislamu alivyotuletea mtume. Huyu katoka anakotoka huko, maskini ya Mungu, kapewa na Walaga, kapewa na Hadija. Sasa aya hizo hujaziona ndugu yangu Danieli? Hivi kwa maneno haya unaweza kumfanya mtu Muislamu aache Uislamu wake kia kwenye Ukristo kwa ujanja wa maneno Danieli? Hebu ona aibu katika hili. Mungu ana mambo yake na wewe una mambo yako. Usijifanye unisikii, nisikilize vizuri kwa maana. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu gani Mungu alimwandaa Mtume Muhammad? Ana sifa maalum, sifa za maana. 3169. Ndio maana Mungu anamleta mtume na ndio maana tunamkazania. Alafu haya mambo yake yote, sijui majiwe, sijui ibada za kule na nini, nimekutanguliza na ngojea baadaye ndio nakulipua vizuri na majiwe na mabalaa mengine. Wewe si mtaalamu katika haya mambo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. 3159.
3159. Wala wanaandika maandiko matakatifu nasema, basi kwa sababu ya rehma itakayo kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
umekuwa laini kwao,
Unaona Mungu anamwambia Muhammad, linta lahum. Kutokana na rehema iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, Muhammad umekuwa nini? Laini.
ewe Muhammad, na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
Ewe Muhammad, walau kunta faddan ghalidha alqalbi.
bila shaka wangelikukimbia.
Unaona, yani Muhammad angekuwa mkali mgumu, asingepata watu. Kwa hiyo Muhammad kila siku anapata watu katika Uislamu kutokana na upole wake na urahimu wake. Uislamu unameremeta na unapokea wageni kila siku. Raha sio raha. Sasa wewe Danieli sio mtume, wenzako tunaingiza watu, sio mtume, watu wanajaa. Hiyo ni chuki binafsi tu. Maliza.
Na bila shaka basi wasamehe wewe
No, wasamehe watu. Angalia, anafundishwa upendo, wasamehe watu wakikukosea Muhammad,
na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu
na wewe uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ndio aliyompa utume.
na ushauriane nao katika mambo.
Na ushauriane nao, ufanye mazungumzo. Unaona, mtume anafundishwa kiongozi afanye shura baina yake yeye na watu wake, sio amue amue tukijazba, taratibu.
Na ufungapo nia mtegemee Mwenyezi Mungu.
Anakuwa Muhammad sio ategemee jiwe. Unapofungania faidha azamta fatawakal ala Allah. Unapotaka kufanya jambo basi muazimie nani? Mwenyezi Mungu. Sijui haya unage ya maandiko, si kusudi. Endelea.
Na mtegemee Mwenyezi Mungu tu hili uliloazimia.
Ndio
Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wamtegemeao.
basi, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kufahamisha kwamba utume wa Muhammad, aliyotoa utume ni Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika mtukufu Jibril. Lakini kabla sijaonyesha Muhammad utume amepata sampuli gani, kuna sababu gani iliyopelekea mpaka Mungu alete mtume? 9:4 Yohana
Yohana 9 mstari wa 4 kwa wale wanaandika maandiko ya kidijitali.
9:4 4. Watu watakiwa wasome, tuiokoe hii jamii. Watu wataka kuelewa kweli, sio propaganda kelele. Kelele hazisaidii chochote kumwokoa mtu, maneno. 9:4.
9:4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka
Yesu anasema imetupasa kufanya kazi zake yeye alionipeleka mimi.
maadamu ni mchana.
Baadamu ni mchana.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Unaona, anasema Yesu, mimi niko duniani ni mchana, lakini mimi nikiondoka hakuna tena nuru, mtu hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu wakati uko duniani, wana wa Israeli walikuwa wanapata mwongozo, lakini Yesu akishaondoka kutakuwa kuna giza katika ulimwengu. Na kweli Yesu kaondoka, jibu Yesu ameshaondoka zake. Na kama Yesu ameshaondoka kwa mujibu wa maneno yake, ina maana dunia ina giza. Kama dunia ina giza, itadumu kuwa na giza. Lazima Mungu alete nuru. Nuru hiyo itakuwa kuwaongoza watu. Je, giza lilikuwepo kweli baada ya Yesu alivyoondoka? Rumi 1:26. Watu wanafundisha kama draft, so mtu haelewi.
Rumi 1 inasema
26.
Geuka za 21 toka kama bora zaidi.
Inasema kwa sababu walipomjua Mungu,
Fanya haraka. Usikiliza tena. Hao wanadai kwamba Mungu wetu, Mungu wetu. Sasa Biblia yako inasemaje?
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
Sasa hao walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiyo Mungu. Endelea.
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao,
Wala hawakumshukuru Mungu wale. Unaona wanazua wale wazushi balaa. Yaani wale wazushi wale, yaani wanazua tu. Endelea.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Rudia tena sikie. Ndio. Ikafanyaje? Takbir. Sasa wale Biblia inasema mioyo yao yenye ujinga, ukisikia mjinga juu ya habari ya Mungu, alafu ikatiwa giza. Sasa watu tukiwaacha hivi hivi watapotoka, watachomwa. Kwa hiyo lazima Mungu alete nuru itoe visa na ujinga katika mioyo yao. Takbir. Tuwatibie tuwaache, lazima watibiwe. Ukija hospitali usikwepe sindano, hiyo ndo dawa hata kama inauma. Sasa kama ndio giza, je, nuru ni nani? Ndio inachotakiwa hapo. 33 Qur'ani 45. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaani namfundisha Danieli leo kama nursery school.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itwayo nuru.
Ndio. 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 Subiri kidogo. Unaona hiyo? Mungu anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kwa hiyo Muhammad ameletwa kuwa taa, taa ambayo inaangaza ulimwengu. Kwa hiyo asingekuja Muhammad, nuru isingeonekana. Kwa hiyo Mungu ametengeneza nuru kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Raha au sio raha? Huyu anakuja semaje? Oh, Mtume Muhammad karogwa, Mtume arogwagi. Sasa mimi nashangaa ni Wakristo kila siku nyinyi mnatuambia Yesu aliuliwa pale msalabani. Kwa imani yenu nyinyi Yesu ni Mungu, kwa imani yetu sisi Muhammad ni mtume. Sasa kama Muhammad ni mtume, ni binadamu, anaweza kapigwa, anaweza karogwa. Swali, Muhammad alivyorogwa alikufa? Jibu lake hakufa, akawa anadunda kama kawaida. Je, Mungu wako wewe alivyochezea kibano pale msalabani alipona? Jibu lake alikufa. Nani alikosa kiongozi? Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Yaani wao sasa Muhammad karogwa, haya karogwa, lakini mzima akawa anadunda kama kawaida. Mungu wako wewe kafa kabisa. Nani kafirisika? Hoja za kitoto usilete hapa. Hoja za kitoto. Sasa tunapenda kuwafahamisha watu kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini yeye alivyoletwa katika huu ulimwengu ameletwa kwa kazi maalumu. 2:97 Qur'an. Nani aliyempa utume? 2:97. Yaani mimi nafundisha
2:97.
watu wanataka kupata elimu kwa sababu watu wanaandika, sitaki makelele wala nini.
2:97.
Alafu nakuja kipindi cha pili unakujaje, alafu mimi nimalizieje?
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema
Ndio. Inasemaje? Alibaba.
nipo baba, sema anayemfanyia ushinde Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Twende kazi. Ndio. Rudia tena.
Anayemfanyia ushinde Jibril
Yoyote anayemfanyia ushindi Jibril, yaani mtu akashindana na Jibril. Kwa sababu gani?
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Jibrilu ndio aliyomletea utume Nabii Muhammadi.
asiwapelekee Mayahudi
Kumbe utume hakuwapelekea Mayahudi.
ni bure, hana kosa Jibril.
Kwa hiyo kumbe Wakristo mgongo wao wa kuamini kwa Wayahudi. Kwa hiyo Jibril kupeleka tena utume kwa Wayahudi amepeleka sehemu nyingine. Ndio maana Wakristo wanamchukia Mtume Muhammad kwa sababu utume amepata Uarabuni na hakupata sehemu nyingine kwa kupitia kwa Wayahudi. Hii ndio tatizo lake. Sasa kwa nini au kupitia kwa Wayahudi ilikuwa tatizo ni nini? 23 Mathayo 37.
23 Mathayo 37. 23 Mathayo 23:37 kwa wale wanaoandika nasema 23:37.
37.
E Yerusalemu, Yerusalemu,
Yesu anasema ewe Yerusalemu, ewe Yerusalemu, kwa kupewa maneno hayo kutumwa na Mungu. Anasemaje?
Uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ndio. Ndio.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka.
Ndio. Ndio. Unaona, Mungu amepeleka manabii wengi kwa Wayahudi wana wa Israeli, lakini kule kwa nabii wanapiga, wanaua, wanapiga nao. Kwa hiyo Mungu akiamua kupeleka kule kule kazi yake wanaua. Ya nini? Mungu akakaa akaangalia, akaona ngoja nitafanya mpango. Endelea.
Angalieni, angalieni,
Anaambia Yesu, angalieni kama mlikuwa mnapokea manabii kutoka kwa Israeli, angalieni. Shedraki, unanielewa hapo? Ehe.
nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Nyumba yenu Wayahudi, kama mlikuwa mnapokea unabii, inaachwa hali ya ukiwa. Endelea.
Kwa maana nawaambia,
Nakwambia ni kweli.
hamtaniona kamwe tangu sasa
Tangu sasa mimi hamtoniona tena, mimi sipo jamani.
hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Inatosha. Kwa hiyo hali Yesu alivyoondoka, nyumba imeachwa ukiwa. Kwa hiyo nini kitakachofuatia? 21 42 43.
21 Mathayo 21 42 43 21 42 45 inasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
42 43 Mathayo. Yaani mimi sitaki makelele, mimi nafundisha tu. Inasemaje? Inasemaje? Ndio. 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 Maliza.
Neno hilo limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Kumbe jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wewe ulisema kwamba jiwe lile Allah anasema liko mkono wa kulia. Kumbe Biblia inasema jiwe waliolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapoliona jiwe, jiwe limeumbwa na Mungu. Lakini je, maana unajua akasemaje hapo? Oh, wanakwenda wanalibusu. Sasa wanashangaa jiwe linabusiwa. Lakini nakungojea kipindi cha baadaye, kuna mtu wako mmoja sana unamwamini sana, ibada yake ilikuwa ya kubusiana wenyewe kwa wenyewe, na kungoja baadaye uje, alafu tunaambia na huyu naye Mungu, sikufungue masikio na kungoja baadaye. Kwa hiyo endelea na andiko. Yaani tutaangalia kubusu ina tatizo gani, alafu alibusu nini na nini, alafu tutaangalia ya majiwe. Je, majiwe yapo kwenye nyumba ya Mungu? Ukiachia kwenye Qur'ani, kwenye Biblia yapo? Twende.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ndio. Unaona Biblia, Yesu anasema ufalme wa Mungu wa Yerusalemu, Uyahudi hakuna, utaondolewa kwenu. Ndio.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Unaona Yerusalemu tena bye bye, wanapewa taifa jingine. Ehe.
Wananiambia nisome hapa taira lingine, yaani watapewa taira lingine lenye kuzaa matunda yake,
Ehe. Ehe. Unaona taifa nyingine yenye kuzaa matunda yake. Ehe.
naye aangukaye juu ya jiwe hilo
Basi mtu yeyote ambaye atakayekuja kuanguka juu ya jiwe hilo, yani mfalme huyo akija,
atavunjika vunjika,
atavunjika vunjika. Yaani ukimtania Muhammad, wewe utakwenda na maji. Ehe.
na yeyote ambaye litamwangukia
Na mtu yeyote akija akimwangukia atafanyaje?
litamsaga tiki tiki.
Tiki tiki. Ndio maana Muhammad anameremeta kila siku, dini inakuwa, dini nyingine inashuka. Raha sio raha. Sasa hawa lazima wafahamishwe, wapate kuelewa kwamba Muhammad yeye sio wa kawaida. Muhammad ni mtume hasa wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunapenda kuwafahamisha, utakavyomfuata Mtume Muhammad faida gani utapata? Utakwenda kuchomwa. 43:68 Qur'an. Lazima ufuate kitu na faida. Sasa tunafuata Muhammad, tunajua kuna mipango ya maana.
43.
68.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe hujatuambia hasara kumfuata Muhammad, hujatuambia aya gani Muhammad mtume wa uongo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Unazungumza majengo, majiwe, ndio mada yetu sisi.
43:68 nasema bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu mlioziamini aya zetu, yaani mlioamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi,
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bostanini. Mungu anatuambia siku ya Kiyama tutaingia katika bostani nzuri kabisa. Endelea.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi wanaume pamoja na wanawake. Takbir. Wewe, sisi tuna uhakika tunakokwenda. Wewe unatupotosha sana hivi bila sababu. Wewe vipi bwana? Waislamu rasora. Sasa wale kwa sababu wanataka kwenda kuchomwa, wanaona hata tuwashawishi nao tukachomwe pamoja. Hapa mumpati mtu. Mtachomwa peke yenu. Sisi tuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu rasora. Muhammad yeye hasemi maneno ya wala wala Khadija wala mwingine. 53:3 Qur'an. Yaani mimi kichwa changu nakiamini hiki. Tatu.
53:3.
Mimi sipandi na Qur'ani hapa.
Kikoje?
Nasu kana umatan wahida. Kajifundisha Kiarabu hicho hicho. Wewe kama mtaalamu wa Kiarabu njoo hapa. Tucheze hapa dakika 5 au 6. Kana nasu umatan wahida. Qur'ani na balagha, ina mantiki, ina sarfu, ina nahau, ina mambo kibao, utajua wewe bwana. Basi huyo akiwa kanisa la Danieli anajua Kiarabu, Kiarabu kunuku kukariri. Njoo hapa twende uafuone balaa lake. Wewe unaweza ukaenda kumfundisha samaki kuogelea baharini. Wewe vipi? Samaki samaki tu. Wewe mtu mtu tu. Twende kazi.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Mungu anasema wama yantiqu anil hawa.
hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. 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 Kabisa.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Ndio.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
Ndio. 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 Subiri kidogo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Muhammad maneno anayosema siyo ya kwake binafsi, ni maneno ya wahai, wahai ambao uliotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika mtukufu sana, malaika ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu, malaika Jibril. Tumsole ni Mtume Muhammad. Wewe unafanya maskhara na Mtume Muhammad bwana. Hizo habari nyingine 653 Qur'an, 653.
6 Surat Al-An'am
Alafu bwana Mungu anatisha. Mimi nikikaa chini pale sielewi chochote, lakini nikipanda juu Mungu mwenyewe ndo anakuja kuhubiri. Raha sio raha. Alafu ushindani wa Waislamu wewe.
600.
56 na usinikorofishe, ikitoka haya ndio umetoka kichwa chenyewe, mimi nitakuwa sikiamini sasa hivi.
Sasa ndio sijasikia
Ikitoka ndio 653.
653. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema uwaambie, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka,
Ndio. Ndio. Subiri, Muhammad tunajua ana njia. Anasema sema uambie kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Tunaambiwa sisi. Endelea.
basi ifuateni, wala msifuate njia nyingine,
Tunaambiwa Waislamu tufate njia ya Mtume Muhammad na wala tusifate njia nyingine. Tukifata njia nyingine,
zikakutengeni mbali na njia yake Mwenyezi Mungu.
kwa hiyo tukifata njia ambayo kinyume na Uislamu itatutenga mbali na njia yake Mwenyezi Mungu. 626 Qur'an, njia gani? Maana wewe Daniel anaweza akajua barabara kwenda Maka huyu.
626. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huu Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Rudia tena. Ndio. Takbir. Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Kwa hiyo sisi tunapokuwa Waislamu tuna tofauti na upagani. Wapagani wao hawamwabudu Allah, wana miungu yao, ndio kuta masanamu na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Lakini alivyokuja Mtume Muhammad akashangaa, akakuta watu wanaabudu masanamu na nini, ndio akateremka ile qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, nyie makafiri, mimi siabudu mnachokiabudu. Yale ndio mapagani. Uislamu kitu kingine na upagani kitu kingine. Uislamu na upagani kama bangi na polisi, hatuwezi kukaa moja pamoja. Ali baba Ali 655 Qur'ani hiyo, wewe kitabu cha Mungu cha ufunuo kutoka kwa Mungu aliye hai.
Nipo nini? 655 nimeipata. 655. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wewe mpaka toe aya. Wapi aya yoyote kwenye Qur'ani au kwenye Biblia inayosema Muhammad ni mtume wa uongo 100%? Kama una maneno hayo peleka church. Maelezo police station, habari kwa magazeti.